Na
Yanga wamechezewa low block ya MC Alger, wamecheza wote wakiwa nyuma na Yanga imeshindwa kuifungua, na tatizo hili hili lilitokea kwenye mechi pia ya Tabora ambapo Yanga pia walichezewa low block wakashindwa kuifungua, lakini walipokuwa wakifanyiwa counter attack wanafungwa. Tatizo hili hili pia limetokea kwenye mechi ya Singida Black Star ambapo ni uwezo binafsi wa Pacome ndio ulifanya Yanga wakapata goli. Ili kama shabiki wa Yanga unahisi tatizo ni nini? Ni mwalimu, ni wachezaji?
Kwanza nikuweke sawa, yaani ukisema Pacome peke yake ndo kaamua mechi ile, hakucheza peke yake. Yaani ili yapatikane matokeo kuna wachezaji 11 wako mule ndani, pasipo na wengine wote, kwamba akiingizwa peke yake hawezi kupata matokeo. Kwa hiyo zote ni mistake zinafanyika, haiwezi kupatikana goli pasipo na mistake. Ndio maana unaona mechi hiyo ya Tabora tuzungumzia tumefungwa, ilifanyika mistake na wote tumeona, na baadaye zikawekwa sawa na tukarudi kwenye hali yetu mpaka tukapata slogan gusa achia twende kwao, ikapatikana hapo.
Twende kwa umetoka sasa kwenye michuano ya kimataifa. Kipi ambacho kimefelisha timu?
Kwa tuseme kwa haina, huwezi kukwepesha ili swali kwamba tumefeli kwa sababu malengo yetu hatukuyafikia. Plani ya Yanga haikuwa kuishia makundi, ilikuwa ni kufika robo na kuendelea. Tulitaka tufanishe na kama msimu ule tuliofika fainali, lakini wakati unaweka malengo hayo, kumbuka kuna Mungu pia. Mungu hakupanga twende, tumeishia hapa. Alhamdulillah, tunajipanga mwakani tutakutana.
Ndio mnamkumbuka Mungu sasa hivi.
Mungu anakumbuka wakati wote shehe.
Mlikuwa mkisema tutashinda, mlikuwa mjui kama Mungu naye anaweza kasema.
Kushinda kwanza, huwezi kufanya jambo lolote pasipo kumshirikisha Mungu. Ndio
Na pia alikama kusema kwamba hata timu ya kuifunga Yanga labda ije timu ya Malaika.
hayo maneno yako alileta mashabiki, yaani huwezi kuzuia mihemko ya mashabiki. Mashabiki ndo alizungumza kwamba ashushwe malaika, hata kucheza nao tutawafunga, lakini maneno huwezi kuzuia kinywa cha mtu kutamka kitu kwamba hicho ni kitu kibaya, lakini mtu katamka huwezi kumzuia.
Haya, Yanga wajirekebishe wapi sasa kwenda kwenye msimu ujao? Maana msimu kwa msimu huu kwa malengo ya klabu msimu huu unaona ni nusu tayari amesharudi nyuma, kwa sababu ilikuwa ni kwenda robo finali, ilikuwa ni angalau kufika robo finali ya Champions League, sasa ni kurudi ligi kuu kutetea. Hiyo mpango bado upo na unaendelea. Sasa wabadilishe nini kwenda msimu ujao?
Cha kwanza, tuna viongozi wenye weledi mkubwa sana, hususani rais wetu Engineer Hersi. Kwa hapa kilichotokea amekiona ni wapi kwenye mapungufu, kitaboreshwa kikosi, wataletwa watu, mambo yatakwenda vile vile. Mwakani tunakiwasha.
Na mtani msimu huu anabondwa vizuri.
Yule anakaa yule akamwembe wa uani yule, ukiwa na taulo na chuma hatutesi.
Wangu nini vaisuti?
Upati shida, vaa taulo kachume embe sebleni unakula. Anajua
Simba mwembe wa uwani
kuna timu ya kutusumbua, sio Simba.
kama Azam.
Gusa achia twende kwao. Hiyo slogan wanaizungusha tu, lakini ilikuja kwao.
Nasikia sasa hivi mtasema gusa achia twende kwa mai wetu.
Inawezekana, lakini sasa hivi slogan itabadilika kidogo. Gusa achia tukachukue kombe la ndani, sio robo tena.
Kombe mnachukua kabisa, simemwona Kibu lakini.
Jeupe wewe, Kibu ana goli ngapi kwenye ligi? Asa mchezaji wa manyaunyau si atusumbue. Kibu hachezi bila kuvishwa ilizi. Akija huku ubaya ubwela, wanaojua kinachotokea. Sasa huyo atusumbui sisi.
Kumbe kuna vitu wana
Mchezaji wa manyaunyau hatusumbui.
Waarabu hawajui vitu.
Wanajua wapi wakija kwa Mkapa hapo, mbona huko hafanyi?
Kule afanye.
Bwana wewe.
Wana Yanga wana siri nyingi kumbe. Sasa kama hivyo kwa nini asiwaazime mkatumia na nyie mkafuzu?
Nani? Watu wazime nani?
Kibu. Vitu
Kibu. Mchezaji azimwi kama nguo shehe.
vile vyake anavyofanyiwa vile.
Vipi? Sisi sio waumini wa mambo hayo.
Watu
Sisi ni waumini wa uwanjani. Weka mpira kati tucheze vionekane. Watu waliwasha moto shehe, wewe si shahidi. Sauzi. Vyombo vya habari vinaona mechi za kafu zile. Watu wanawasha moto. Sasa mambo yale kweli Yanga imefika tu, imepiga hatua kubwa sana.
mwambie basi wana Yanga ambao wamevunjika moyo.
Tujitahidi, tukubaliane na hii hali, tutachekwa sana, tutasemwa sana, lakini tusivunjike moyo. Mwendo ule ule, tuchukue kombe, tutetee makombe yetu yote mawili, mwakani tunabanana nao.
Sasa kama umemsikia shabiki wa Yanga ametoka kumalizia kwa kusema kwamba Gusa achia twende robo finali tayari imeshaisha, sasa hivi ni gusa achia tuchukue ligi kuu, na wameahidi kuwa msimu huu pia watafanya kama wanavyofanya misimu miwili ambayo imetamatika. Naitwa Peter Charles kutoka Mbezi. Bye bye.